Kwa sababu Yesu Kristo, kinachofanya Mkristo akuwe na nguvu ni kuwa na maono. Amen. Kuwa na maono. Na ninaweza kukuambia njia nyingine, unaweza kukosa maono, lakini tafuta watu wa maono. Usipuuze mtu, usidharau mtu. Kuna watu wengi wamefaulu lakini wanadharau wengine. Kuna watu wengi wanatumika na wanadharau wengine. Kuna watu wengi wamebarikiwa na wanadharau wengine. Katika maisha yako Mkristo, usidharau mtu yoyote viwango vyote vya maisha. Hata kama umetuzidi, lakini tupe nafasi. Tupe nafasi. Kama umesoma, tupe nafasi. Yesu alikuwa na maono, na mbeba maono ndiye anayejua uzito wa maono. Amen. Mbeba maono ndiye anatumika ili maono yake yatimilike. Na kuna wakati ya maono pia inakutumikia. Kuna wakati ya maono pia inakubeba. Sinipe mene vizuri. Kuna wakati wewe unabeba maono yako ili ipate jibu. Nani ana kuna maono? Si wewe kuna maono? Si unabeba maono yako, unaibeba kabisa, unatumika kabisa ili maono yako ifanya nini? Ipate jibu. Na kuna wakati pia maono inakubeba. Nipeme. Ndio kwa maana uliona huyu mwanaume, yeye alikuwa na maono. Maono ya Yesu Kristo. Ndio kwa maana vita ambavyo alivyoanzia wakati pia alizaliwa, vita vikainuka na akajipata viwango alivyojipata kwa kizazi ama familia ambayo alijipata. Vita vilikuwa tu, lakini maono aliyokuwa nayo ni ili abebe msalaba. Nipeme. Hiyo maono unayo ni mzigo yako, ni msalaba wako. Usipobeba maono yako, ngumu sana maono ikubebe. Kwa sababu maono inapokubeba inakupeleka kwa viwango vyako. Maono inapokubeba inakupeleka kwa jibu. Maono inapokubeba inakupeleka kwa utimilifu ya unabii wa maisha yako. Lakini mbeba maono, tumika, vumilia, beba maono. Ndio kwa maana Yesu Kristo ilikuwa ngumu sana watu wabebe msalaba wake, hata waliomsaidia, lakini yeye alivumilia, alibeba msalaba wake. Acha nikuambie, msalaba wako, maono yako, anojua uzito ni wewe. Hata kama watu wanalia, hata kama watu wanakusapoti na maneno mazuri, lakini hawajue ya kwamba kile umebeba ndicho kinafanya uzito, ndicho kinafanya walie, ndicho kinawafanya uzito. Lakini kuna siku maono yako itakubeba. Acha nitabirie mtu mmoja, maono yako ikubebe 2025. Maono yako ikubebe 2025. Kama una maono ya mambo makuu yakubebe 2025. Sijui kama kuna mtu ninaotabiri usiku wa leo, maono yako ikubebe kwa jina la Yesu. Kama umebeba maono yako, unaamini ya kwamba 2025 sitatembea kama wao, sitatenda kama wao, sitaongea kama wao, sitaishi kama wao. Ni kwa sababu ninatunza maono yangu, ni kwa sababu ninaheshimu maono yangu. Kuna siku moja maono yangu yatanibeba, maono yangu yatanibeba, maono yangu yatanibeba, maono yangu yataniheshimisha, maono yangu yatasababisha unabii utimilike, maono yangu yatasababisha ahadi ya Yesu, ahadi ya Mungu itimilike kwa maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, 2025 sitatembea, sitatembea kama wao, sitaongea kama wao, sitatenda kama wao, kwa sababu nimebeba maono, kwa sababu ninatunza maono, kwa sababu ninalea maono, kwa sababu ninatimiza maono yao. Kwa hiyo mtu wa Aliye msaidizi, shika maono yako. Yesu akabeba msalaba wake peke yake. Alipobeba msalaba, na ile msalaba pia ikambeba. Ya, ile msalaba pia ikambeba. Ilimbeba si kwa kwamba na akufwe, ilikuwa kwa ajili ya kutimiza. Ayayayayayaya. Kwa hiyo maono yako ya bebe ni mzigo. Maono yako ni kichapo. Maono yako ni madharau. Maono yako ni masengenyo. Maono yako ni mapito mingi. Lakini usitembee kama wao. Usiogope, kuwa na ujasiri. Beba maono yako. Beba maono yako na utamaliza 2025. Maono yako yatakubeba, yatakuingisha kwa unabii, utatimilika. Usipokuwa na maono utatembea kama wao, kwa sababu Samson hakujitambua kwamba hakuna maono. Oh, wapendwa, Samson hakujua kwamba nimebeba maono, lakini alipokutana na mtu hakujua ya kwamba ni nani nimekutana naye. Acha nikuambie, katika maisha yetu kuna watu tunaokutana nao hawana chochote, lakini ni daraja ya kutuingiza ili tupoteze maono tunayo, ili kupoteza vitu tunavyo. Na kujua mbeba maono. Angalia nguvu unayo, angalia ushindi unayo, angalia ushuhuda unayo. Lakini alipokutana na huyu mwanamke hakujua kwamba nyuma ya mwanamke kuna watu wanamfuata. Acha nikuambie, yoyote anaokufuata hata kupata kama uko kwa madhabahu haya, hata kupata kwa jina la Yesu. Yeyote anokuwinda hata kupata kwa jina la Yesu. Hata hiyo usiku ninachoma uchawi mwingine, nikimaliza hapa nitachoma tena pale. Vile umefika mahali hapa, amen. Shida kwa Samson, kwa sababu Samson anajiamini, anajitegemea kwa sababu ni kuna nguvu, lakini anasahau baba. Samson anasahau baba, kwa sababu Yesu kilichomsababisha alikuwa mtiifu. Alikuwa mtiifu, hanatii kwa sababu alikuwa mbeba maono. Mbeba maono azubaa, mbeba maono alekei, mbeba maono aongea ongea sana, kwa sababu watu wengi wameuza maono yao kwa kuongea. Ni kumaanisha kwamba kile unachopenda sana ndicho unaambia watu na wanaingia ili wakumaliza. Mbeba maono, watu wanayaona wakati imetimilika. Samson akapatana na mwanamke hadi akamfuata. Sema, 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 hadi akasema. Wakanyoa nywele, nywele ikaanguka. Lakini nywele ilipoanza kumea tena, nguvu ikakua. Kwa nini? Wao walikuwa wamejua ya kwamba vile ametupa siri, tunakata nywele na kitu kingine tuue macho. Walipoua macho, nywele ilimea tena. Kuna watu ambayo kilichokuwa ndani mwao wameshaua kabisa. Wanaweza kukupea kabaraka kidogo, wanaweza kukupea, lakini kitu ya maana kimeshakufa. Ukijaribu tu maombi hivi, tumekufa. Ukijaribu Imekufa, imekufa kwa sababu maono yako imeshakufa, macho imekufa. Usikuwe na macho tu ya nje, kuwa pia na macho ya ndani. Kuwa pia na macho ya ndani. Macho ya ndani kisha kufa, umebaki bure, umebaki kichezesha, unabaki kitu ya wachao, kwa sababu wao walipojitayarisha ili kusherekea na miungu yao, wamebeba mpakalio mafuta wa Mungu akuwe kichezesha. Usijidharau, usijidharau, usijidharau. Usikubali kupea watu ambaye hawako na maono chance. Ni nani unayoongea naye? Ni nani unayoambia si? Ni nani unayotembea naye? Alo, ni kumaanisha raka, usitoke kwa Sara usipozaa mtoto uliopata kwa Sara. Akikudharau, akikuchapa, akikufukuza, lakini rudi, kwa sababu ule mtoto umempata pale. Ukienda jangwani hatakufa, bado ni mimba, lakini ukizaa si utajilelea. Alo, ulize jirani wako, baba yako ni nani? Muulize tu, muulize tu. Watu wengi maono imekufa kwa kukosa wazazi, kwa kutokusikia wazazi, kwa kutokusikia wazazi. Wamekufa lakini wako kanisani. Sasa wakati maono inaisha, wameua macho yako wote, wewe unajiunganisha na wao, watakuwa wasaidizi, lakini mtakufa pamoja. Watakusaidia kwa maombi yako, kwa mahitaji yako, lakini mtakufa kifo kimoja kia mende wote. Amen. Samson baada ya kuua macho, baada ya kukata nywele, nywele ikaanza kugrow na Samson akapata nguvu. Ndipo Samson akajua maombi. Samson akaomba Mungu, nipe nguvu tena. Mungu akasema, ninakupa nguvu kwa sababu mimi bado niko na wewe, lakini shida wadui wamesha kujua. Mpendwa, acha nikuambie, waibe vyote, waue vyote, lakini wasiue maono yako. Waibe vyote, wabebe vyote, lakini wasiue macho ya ndani. Utakuwa kipofu, aujue ni nini, autambue ni nini. Ndio kwa maana tunazunguka, ndio kwa maana tunapanda tunashuka. Kuna mtu mmoja nimeombea ambaye Mungu amemsaidia. Jana amekuja, alisema ninakuja tu kukutembelea. Ameniletea bahasha yake mzuri jana. Sasa ilikuwaje? Na jana akapata moyo wa kuniambia, kwa sababu alipata mahubiri Jumapili. Akaniambia kwamba alifuata mahubiri vizuri. Alisema nifuata kabisa. Sema pastor, hatujawahi ona mchungaji kama wewe. Walienda kwa makanisa ambayo ile ya kutoa vitu kwa mwili, ile maombi ya kutoa vitu vya usimu, unajua, wakamuomba 3,000, wakasema alitoa na leta na kondoo na 10,000. Akasema sasa hii kondoo na 10,000, lakini wameshamtoa vitu kwa mwili, aleta tena, akaona hivi sitapeleka na hakuna mabadiliko. Lakini mimi ni chupa maji tena ninakuombea, nimesimama wima tena ni dakika sasa zingine simalize. Amen. Wote na familia, hakuna mande mtoto wake mmoja nadhani amerudi leo, kesho nitakuwa na wao. Alipata kibarua Kakuma. Mwingine alikuja Mande, nikamwombea document yake. Mama yao akanitumia shati tatu mpya na karatasi yake. Sasa mzee amekuja. Amen. Anasema kwamba hapana. Na tukaongea naye, anasema mimi sikuja bure. Nimekutembelea tu na uniombee. Kamwombea akaenda. Akafika nyumbani wakanipigia simu na mke wake, nikawaombea. Hata hivi ninahubiri ananisikia. Nikawaombea. Asubuhi akanipigia simu, nilipigia simu nilikuwa naomba. Nilipomaliza nikampigia. Akasema papa niombee ninaenda kazi. Miongoni mwa watu ambao Trump alifukuza, na hiyo waye wamerudi. Nipe amen. Usipokuwa na baba wa kiroho, kuna vitu ambavyo vitakuhepa. Amen. Usipokuwa na macho ya ndani, kwa sababu macho ya ndani inaona na inaamini, inakubali. Unaweza kuwa unaamini kitu hauna, lakini unajijaza, itakuwa sawa. Lakini ukiangalia hali wiko hautaamini. Ndio kwa maana umekuwa kipepeo. Alaniwa anaokimbilia watu, anaotegemea mwanadamu. Tegemea Mungu, yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye tegemeo, yeye ndiye msaada. Aya, kama hujafika mwisho, tegemea watu. Lakini sisi ambao tumefika mwisho tunamwamini tu, hata dakika ya mwisho hataongea. Hey. Amen. Kuwa na macho ya ndani, amini, ona. Unatembea kama nani? Samson, unatembea kama nani? Kwa sababu au kutii wazazi wako, kilichokupata ni kifo. Ambia jirani wako, tii wazazi, tii wazazi, tii wazazi. Haujafika bado, bado. Samson mwisho macho imekufa, baba yake haiko, mama yake haiko, nguvu zake ako nazo. Kwa sababu yeye alijiona kwamba basi niko na nguvu, wazazi ni nini, bure bure. Samson, unaweza kuwa na mali lakini kuwa na baba. Samson, unaweza kuwa na ndoa lakini kuwa na baba. Samson, unaweza kuwa na kazi lakini kuwa na baba. Samson, unaweza kuwa na watoto lakini kuwa na baba. Unaweza kuwa na marafiki lakini kuwa na baba. Samson akadharau wazazi kwa sababu ya nguvu zake. Akadharau wazazi kwa sababu ya nguvu zake. Lakini acha nikwambie, ukisoma 26 utasikia Samson alipoomba kisha akatafuta kijana. Kijana. Utatoka viwango vya kutembea na watu wa viwango vya juu ulikuwa unapiga, lakini unaanza kufuata watu wa chini. Wakuwa msaada kwa maisha yako, wakuwa msaada ama wakuwa jibu ya maombi yako. Kuna viwango ambavyo unafika na watu ambaye si viwango vyako, njoo unalilia, njoo unaomba chakula, njoo unaomba mwelekeo. Samson, kwa sababu gani? Au kushika mafunzo ya wazazi, ulitegemea nguvu zako. Samson akaendea kijana, kijana unisaidie. Kwa nini? Samson alikuwa na nguvu lakini hakukuwa na macho ya kuona. Samson alikuwa na nguvu lakini Samson hakukuwa na maono. Akaenda kutafuta kamchaka kijana ambaye alikuwa na macho lakini akana na nguvu. Amen. Siwezi kuwa ndani ya Yesu ni kuwa empty. Niko ndani ya Yesu.
Na niko na nguvu. Siwezi kuwa ndani ya Yesu na wachawi wananifuata. Niko ndani ya Yesu na ushindi. Siwezi kuwa ndani ya Yesu na wachawi wananiroga. Niko ndani ya Yesu Kristo na niko na protection. Never. Siwezi kupa mapepo nafasi. Hiyo nilipita wakati nilikuwa mtoto. Nilipitia bari ili nijue uzuri ya uchawi, uzuri wa bari, yote nilipitia ili nijue. Lakini sasa niko mkubwa. Ukubwa ni nini? Kuwa na Yesu. Ukubwa ni nini? Kuwa na macho. Ukubwa ni nini? Kuwa na maono. Mubeba maono, beba maono yako peke yako. Beba maono yako peke yako. Beba maono yako. Tunza siri ya maono yako. Tunza siri ya maono yako. Unaona jirani kanisani unasema huyu ni best. Unabeba maono yako yote unaweka. Acha niwaambie, ninawaambia ukweli. Kanisani ni mambo mali wachawi wako. Oho. Hamwezi kukubali, hamwezi kusema amen. Unasema hapana, papa. Sasa anasema aje watu wameokoka, na kama anajua kwamba ni wachawi kwa nini hawatoe? Sitawatoa. Na wako kanisani, na wakati ninapohubiri tena wanaruka. Ya hapo tu. Kuna siku nilisema kwamba mnataka nisema hata watatu hapa. Nikaona wengine wakadora macho hivi, wakaniangalia, nikaona wakashinda kusema amen. Nikasema hapa nimebeba maji jerikani mzima kumwangalia mtu kwa mwili sasa hivi. Wako beba maono, tunza maono yako. Kama uko na Yesu Kristo, tunza maono yako. Tunza maono yako. Tunza maono yako. 2025 maono yako yatakubeba, maono yako yatakutunza, maono yako yatakupeleka hadi unabii wako utimilike. Unajua mtu wa maono anaumizwa tu. Mtu wa maono anaumiza. Unakuwa na huyu rafiki kabisa na unampenda huyu rafiki, anakuacha. Si wewe ni msichana na uko na rafiki msichana ambaye ni best tu, tunasaidiana lakini unampenda na moyo, na unafika viwango unaona vile anavyokuwa kukuumiza, unajiuliza kwamba mimi ndio nimemsaidia, lakini angalia leo. Usiangalie matokeo ya wale unaotendea mema, lakini tunza kile unacho. Amen. Tunza kile unacho. Samson 26 inasemaje? Samsoni akamwambia ule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo. Anza kwanza 25. Weka 25.
Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo.
Aha. Wakasema nini? Mwiteni Samson ili afanye nini? Aya.
Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao.
Aya.
Wakamweka katikati ya nguzo mbili.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unakubali ukua kichezesha ya wadu ya wachawi. Mnajua kichezesha ni nini? Na wao wanakutoa tu, si umefungwa, wanakutoa kuja utuchezee. Unajua kucheza kwao ambayo wanapenda si tucheze ni wakati unalia. Hivi ninavyoongea kahusiano kidogo hivi, kahusiano kanaisha. Ili unapobaki na machungu, unabaki na machungu na aibu.
Unaanza kuambia watu, mnasikia mimi naniambia mimi hao watu hey, unaanza kuongea. Maana yake kuliko kutafakari maendeleo mambo ingine, lakini unaanza kuongea, wao wanaangalia, wachao wanaangalia, wanacheka. Wanacheka. Nasema unaona vile tumemfanyaka namba kidogo tu. Unaona? Unaona vile nilivyowaambia kwamba mama na baba wamezaa watoto wanne, wamewachezesha kidogo. Pika simu, mzee anaenda kuchukua simu, anaenda kuongea, mke wake anafuata, anamfuata, anaona anaongea, kama anaongea na mwanamke kwa sababu anaenda kuchukua kisu, anakuja kukata mume wake, na mume akachukua kisu akamdunga, wote wakakufa. Si wao wanaikata wanacheka, wakati mnapigana wao wanacheka. Wakiingia kanisa wanasema ngoja sasa tuunganisha watu kanisani. Wakituunganisha kidogo kanisani, mnapigana mnapigana, wao wanaangalia, wanacheka. Wanacheka. Mnafanya nini? Hawanafanya nini? Acha nikwambie, vitu vyote vinavyokuja kwa maisha yako, piga magoti. Piga magoti. Usiponde muda wa kutafakari. Piga magoti, muite Bwana. Baba, unasema nini? Njapo ninapitia haya, ni kwa sababu ya maono nimebeba, ni kwa sababu ya maono nimebeba. Acha nitunze maono yangu, acha nibebe maono yangu. Kuna siku maono itanibeba na mimi, kuna siku maono itanibeba. Usipei Wafilistini nafasi ya wakucheke, uko kichezesha chao. Wanapokupima magonjwa inakuja magonjwa, pesa yote inaenda mbio. Nende nione huyo daktari, daktari huyo hayuko, uona huyu daktari nunua dawa fulani, pesa hakuna, acha nifanye harambee. Wao wanaangalia wanasema si sasa nenda kanisa. Unaisha kwa sababu macho ya ndani imekufa, hauna imani. Papa anaombeaka maji dakika 2, na hii magonjwa itaisha kweli? Haiwezi kuisha. Hata kuna mzungu ametoka Amerika na ametunza sana watu, enda anitunze. Enda. Amen. Enda. Kwa sababu huko na pesa. Enda. Na wao wanaangalia, wanakucheka. Wanacheka. Unaona leo ameenda. Unaacha business yako yote, unaacha maendeleo, unaenda. Wao wanafurahi, pesa inaenda, pesa inaenda, pesa inaenda. Lakini kama huko na maono, utasema hapana. Hii magonjwa kwa nyumba yangu nimeona kwamba si mazuri. Kwa nini wakati pesa zinaingia kwa nyumba magonjwa inainuka? Hapana, hapa kuna watu wananichezea. Piga magoti, piga magoti, omba. Na kale katoto kama katakufa, unasema utakufa, nitazaa mwingine. Na akatakufa kwa sababu wanakuchezesha. Kutoka jela ni kumaanisha mfungwa aishi na uhuru, aishi vile anavyotaka, anaishi na kula kulingana yule aliyomfunga. Mtakula nini? Dakika ngapi? Mtakula nini? Kile unachotaka mfungwa hakuli. Manake unapotoka jela wanaweza kukunukisha kapesa kidogo, kumaliza kwako na madeni inakufuata. Wao wanakuangalia, wanakucheka. Unaona? Unaona? Uliona kapesa kidogo ukasema haka ni kadogo, siwezi kutoa chikumi, acha ning'ang'ana kwanza na haka, acha ning'ang'ane. Lakini kama uko na baba, jua madhabahu. Jua madhabahu, kwa sababu madhabahu yanakupigania. Inua mkono juu, sema mipango yao ninakataa, maneno yao ninakataa, kazi yao ninakataa. By fire, by fire, by fire, by fire. Magonjwa yao ninakataa, madeni yao ninakataa, ma problems ninakataa, aibu yao ninakataa, kukataliwa ninakataa, machungu ninakataa, kufukuzwa ninakataa, ninakataa. By fire, by fire, by fire, Ndio kwa maana mnaonaka tu ninagonjeka, nasema mimi sikunywe dawa. Ni kama mchezo. Wanajaribu. Bwana, niko na macho mbili tena ni kubwa, haizimi. Hey, kama unataka ujue macho yangu haizimi, piga simu saa 7, piga simu saa 8, piga simu saa 9, piga simu saa 10, utajiuliza huyu mtu halali. Pika! Hey, pika! Amen. Siwezi kwa sababu gani? Niko kwa zamu. Niko kwa zamu. Ninaongoja nisikie kile Mungu ataniambia. Kwa hiyo niko kwa pengo, bado, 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 bado. Kwa hiyo na wewe pia ukitambua baba yako, mabaya haitakupata. Samson akasahau ya kwamba nguvu aliyopata ni kupitia maombi ya baba. Akasahau, lakini akakuja kuomba maombi ya kufa. Sitakubali ukufu injapo niko hai, bado ninakupenda, bado ninakuombea, sitalala, bado niko kwa pengo. Yeyote aliyeweka mkono kwa maisha yako, ninaikata, ninaukata, ninaukata. Yeyote ameinua mikono juu ya ndoa yako, juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya watoto wako, ninaukata, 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 ninaukata by fire. Hawatakuweza, hawatakuweza. Shout fire.
Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii imeshikilia.
Niache, kwa sababu alimwendea kusema we kijana, kuja, kuja, anakuja. Lakini waliua macho na alikuwa na nguvu. Alijuaje ni kijana ako kando lake? Kwa sababu alisikia sauti. Amen. Utasikia na watoto kidogo, utawasikia. Hey. Acha nikuambie, wakishaua macho ya ndani, utasikia na watoto wadogo watakwambia, na kwa Mekwi kuna mtu. Mtoto kidogo ni nani? Ni mtu ambaye hayuko na ufahamu kama yako, mtu ambaye hayuko na wokovu kama yako. We una muda mzuri sana, una malezi mazuri sana, lakini wakati macho ya ndani inakufa, utakuwa unasikia watu ovyo, watu ambao hawana wokovu utawasikia, watu ambao hawamjua Mungu utawasikia, hata wachawi utawasikia, utawasikia. Huyu anakuambia pana, kufaulu fanya kifulani, utakubali, utakubali. Oh, watoto wangu, nina uchungu, nina uchungu, nina uchungu sana. Ninapolea watoto, ninapofunza watoto, lakini watoto wangu wanaangamizwa, wanaangamizwa. Lakini huyu mchumbe Mungu amefanya kazi. Amen. Na Mungu ananyinua kwa mjumbe huu. Nakwambia hivyo, sitakulilia, lakini Mungu anajua kazi amefanya kwa mjumbe tumetoka kumaliza wiki hii. Nani anaamini? Kwa nini unasikia watu? Kwa nini hawaamini maombi yako? Mtu anaweza kukutokea paka hivi, kunywa hii, nawa hii, funga hii, ambaye hayuko na imani kama yako. We unajua nguvu ya Yesu, unajua matendo makuu anatenda, ijapo haijakufikia wakati wako bado, wakati yako bado, wakati wako bado. Ngoja tu wakati yako inakuja, ngoja tu wakati wako inakuja. Yesu alianza kupigana na mbao na misumari na nyundo na miaka 12, lakini miaka 33 Mbao na nundo na misumari ikamwongojea. Kwa hiyo ile unaopitia bado huku mtoto, wakati ya ukomavu ni wakati ya utimilivu ya unabii. Inapofika hautaomba heshima kwa mtu, lakini heshima itakufuata. Unajua kuna mtu ambaye ni maskini lakini anavua nguo, anajifanya kwamba ako sawa, lakini hayuko sawa kabisa. Unavua vizuri, unatembea, unajipodoa, unajipenta, unajipa moyo, lakini hauko sawa. Ukicheka na watu umecheka ni cheko ya meno ya huku, lakini ndani hauna kicheko. Oh, wakati yako inapofika, wakati yako inapofika, haijalishi kile umejipodoa, haijalishi mavazi umevua, haijalishi maneno utayaongea, lakini watu watakuona tu, wanasema Bwana, Mungu amemtembelea, Mungu amemgusa, Mungu amemtendea, Mungu amemuinua, Mungu amembariki, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa wote wanaomtafuta. Yeye ni mwaminifu wote wanaomkimbilia, yeye ni mwaminifu wote wanaomlilia. Usichoke, usichoke, usichoke. Kama hujapata usikome. Zidi kuomba, zidi kutafuta, zidi kuomba, zidi kumtafuta, zidi kuomba, zidi kumtafuta. Usiku wa leo Mungu akupa neema na nguvu. Tukifika saa 6 usipe wadui nafasi. Usimame useme kwamba mipango yenu yote mnayopanga usiku kwa watu wa rohoni, leo ninawaharibu kwa jina la Yesu. Leo ninaingia kwa zamu yangu, leo ninaingia kwa mamlaka yangu, ninaitumia sasa. Uchawi na uganga wote walikuwa wananikontrol, hamtanipata tena, hamtaniona tena, kwa sababu Yesu Kristo yu ndani mwangu. Omba kabisa saa 6 usiku wa leo.
Amen.
Kabisa useme kwamba sichoki. Nguvu uliyopea baba yangu, Bwana unipe na mimi nguvu za maombi.
Amen.
Nipe na mimi hiyo neema, nipe na mimi hiyo neema, nisimame kwa pengo, nisimame kwa pengo ili maono yangu yatimilike.
Amen. Amen.
Kuna watu wanakuja kwa maisha yetu mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, 4, 5, 6, 10, lakini ni vyombo ambavyo vimetumwa ili kuua maono.
Amen.
Mungu afungue maono yako, ujue ni nani unayeongea naye.
Amen. Amen.
Ukisha kufa, wote unaokutana nao, nyinyi wote mtakufa pamoja. So unajua kuna viwango ya kusema kwamba mimi sasa nitaanza kutembea na mtu fulani. Unashuka, unajitafutia viwango. Uko na miaka mingi, lakini unaanza kutembea na vijana, watoto ambaye ni wa umri kidogo. Ulijua saa zingine mwingine mimi nilimbeba, mimi ndio nilimbeba, lakini leo umemuona kwamba ni rafiki. Haujai kuona watu kama hao? Wewe ulikuwa chief kwa kazi, lakini umejipata sasa unaanza kutembea na wale ambaye hawakuwa kwa chief, wale ambaye walikuwa wanafanya kazi ya kibarua. Kwa sababu gani? Wameua maono. Wewe ulikuwa umeokoka, leo unaanza kutembea na watu ambao wanapinga wokovu, na tuko nao kanisani. Hawatafakari neno la Mungu, wanatafakari wachungaji. Ninakwambia hao watu watakufa kifo kibaya. Wanaongelea kuhusu wapakaliwa mafuta wa Mungu watalipwa na Mungu. Amen. Ambie jirani wako, ni kumbeba maono, ni kumbeba maono. Acha nipitie uzito, acha nipitie machungu. Yesu akaambia wanawake, msilie kwa ajili yangu, mlie kwa ajili ya watoto wenu, kwa sababu hii ni maono yangu yanaenda kutimilika, lakini yenu mwende Biblia inasema yeye akalia, akalia, sauti ya mwisho akalia, ili maono, ili unabii utimilika. Na nyinyi pia mnapolia, mnalilia maono yenu. Yale unayopitia ni wewe, ni ukubwa wa baraka zako. Ukikuwa mtu wa baraka kubwa, unapitia vita kubwa. Ukikuwa mtu wa vita baraka kidogo, utapitia vita ya kifagio tu. Amen. Ya kifagio tu. Yusufu anaweka kwa shimo. Yusufu anauzwa. Yusufu anaombea mambo. Amefungwa. Ni kumaanisha kwamba ukipitia hiyo njia yote, lakini usiuze maono. Malizia 26.
Niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, He Bwana Mungu, unikumbuke.
Akasema nini? Maombi ya mwisho. Maombi ya mwisho. Sikia hiyo maombi ya mwisho. Sitaki uombe maombi kama haya. Mpendwa, amini bado unaishi.
Amen.
Maono yako yanatimilika.
Amen.
Acha watu wakukataa.
Amen.
Acha watu wakukataa. Acha watu wakukataa.
Amen.
Maono yako yatatimilika.
Amen.
Kuna watu wengine katika maisha yetu ni vizuizi vya maono. Acha wakukataa ili wanaojua kile unacho wakusogelee. Kwa sababu usilie na usihangaike kwa wanaokuacha. Yesu alikuwa na wanafunzi 70 waliomwacha, walimwacha, lakini 12 walisema tuko na wewe, kwa sababu waliona kila ambacho alichokuwa nacho. Sasa unalia kwa nini? Kwa wale wanaokuacha, kwa wale wanaokudharau, kwa wale wanaokutusi. Usilie, usilie. Kuna kitu unacho. Wale wanakitambua watakifuata,
Amen.
na wale waliokuacha wataregret. Huyu dada ninamjua, huyu dada ninamjua. Ulimjua, lakini si yule. Leo ako viwango vingine.
Samsoni akamwita Bwana akasema, He Bwana Mungu, unikumbuke, na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu.
Mara hii tu.
He Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Sikia maombi yake. Usililie ndoa. Amen. Usililie ndoa, utakufa. Angalia, mubeba maono, anokuwa na maono ana siri na midomo yake. Usiambie watu kila ambacho uko nacho moyoni mwako. Yeye anaomba nini? Macho. Kwa sababu macho ndio maisha ya mtu. Macho ndio wadui waliiba. Macho ndio wadui waliua. Hata wewe kuna kila ambacho wameshaua. Usiombe Mungu ili ulipishe kisasi, lakini omba Mungu mapenzi yako yafanyike. Sijui kuna mtu nimehubiri. Unaweza kuwa huku mmoja wao umejipata katika hiyo hali. Badilisha maombi yako. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru jioni ya leo kunileta kwa madhabahu haya. Kile ulichoweka ndani mwangu ndicho kinacholeta mvita, lakini leo ninajitambua, sitaambia yoyote, sitaamini yoyote. Kuanzia leo ninakuamini wewe, ninakutegemea wewe katika maombi yangu, katika maombi yangu usiku na mchana ninakuamini. Mapenzi yako yatimilike maishani mwangu, mapenzi yako yatimilike maishani mwangu. Yeyote Aliyoiba, aliyoua, ili nihangaike, ili niteseke. Leo wewe ni Mungu wa urejesho, unarejesha, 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 unarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Chapia Yesu ndururo.
Shika sadaka yako. Nakumbuka mhubiri mmoja aliniambia kwamba